Na binadamu katika kitu kikubwa anataka tume zaidi ni maji. Yale maji ndio siha sana. Wenyewe kwambia ukitaka uwe na siha mzuri kuna maji. Tena hakuna maji mazuri kama asubuhi kabla hujala. Upata asubuhi maji ya baridi kabla hujala, basi ni dawa maradhi yote, presha, sukari, cholesterol. Yanayotawadhiwa msikitini, yale maji ukiosha ni dawa. Ukioga nayo ni dawa. Vile kuna watu kuna tawadhia, kuna maji yale yale ndio dawa. Hata yule mmoja akiitwa Sali bin Hunayf. Sali bin Hunayf ni sahaba. Wakati mmoja ilikuwa anaoga kwenye kisima. Tutakuja kwenye kisima tuangalie maji ya kisima yana faida gani, na maji ya mto yana faida gani, na maji ya mvua yana faida gani. Leo ni maji, sisi na maji, na maji na sisi. Sali bin Hunayf alikuwa akioga. Mwida kuna mmoja katika sahaba akiitwa Amir, akamuona anavoga ule Sali, akamuona mwili wake kwenye tumbo lake, akasema mwangalie huyu alivyokuwa na kiuno kizuri, figo mzuri. Wanawake ndio wanajua mambo, sisi hatuelewi, lakini wajua. Wenyewe wanakuambia kuna 8, kuna na 6 na kuna na 7 pia. Hiyo ni libumbalio. 8, 6, 7. Na mzuri watajua wenyewe wanawake. Ule mmoja katika watu wale LGBTQ alimuona, alimsifu mwanamke mbele ya Mtume akasema, akikuelekea ukuelekea kwa 4, akikupa maungo kupa kwa 8. Ukupa kwa 4 na basi hilo ni elimu nyingine hizo. Mtume akasema mtoeni huyu katika LGBTQ wafai huyu, autolewe katika mji. Huyu akasema yule bwana amechukua figo mzuri kama mwana mwali mwanamke. Basi yule Sali katika kuoga alikuja akazimia pale, baba akakosa fahamu. Maswahaba tabibu wao mkubwa alikuwa Bwana Muhammad. Wakamwambia sallallahu, kuna sahaba wako amezimia. Ana jini, ana shetani, ana siri. Mtume akamwambia ilikuwaje akazimia? Akamwambia ghafla tu. Ilikuwaje akazimia? Akamwambia kuna bwana mmoja alipita akasema, ule amechukua figo mzuri ule kama mwanamke. Mtume akasema, kunani mauana nyinyi kwa nyinyi, mbona mauana? Mwiteni wale waliosema. Akaitwa ule sahaba. Akamwambia mambo gani? Mtume alikasirika. Kwani ukasema maneno hayo? Haya, leteni maji, maji haya. Maji haya. Haya, osha uso wako. Ule bwana alosema hapo iko ni zongo, jicho baya hapa, dege. Haya, osha uso wako, osha mikono yako, osha maguu yako. Ashamaliza yale maji akachukuliwa, aloosha uso na mkono na maguu huyo alosema. Mtume akasema mwagieni huyo Sali, amezimia hapo. Akamwagiwa ule Sali, alipomwagiwa hapo hapo aliinuka. Hapo hapo aliinuka. Ndio ule Mtume Ayubu akamwambia urkud, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Angalia maji hayo. Aliambia piga katika mguu wako, kutatoka maji sampuli mbili, maji ya kuoga na maji ya kunywa. Kwa hivyo maji haya yataka unywe, yataka uoge, kwa nasi ya Qur'an. Hadha mughtasal barid wa sharab, yataka kuogewa na yataka kunywa. Na katika baadhi ya ulama wamekwambia ukiogea huwa yana manufaa zaidi kushinda kunywa, kwa sababu ukiogea hupata kuanzia kwenye unyele mpaka kwenye maguu, na ukiogea maji huingia mpaka kwenye moyo. Na kuna pia kuna faida yake pia, kwa sababu angalia wagonjwa wingi ama wagonjwa wingi wanaolazwa hospitali lazima tuwe drip, watoe maji. Tumeona mtu amezimia ametoa maji ashapata fahamu. Mwenye malaria hutoa maji, mwenye ukimwi hutoa maji, mwenye hili hutoa maji, mwenye yani imechunguzwa kwa maji ndio dawa ya maradhi yote, na maji ndio yanadripu mara moja. Hata kule Malindi kuna mwalimu mmoja almarhum Abdul Maliki, huyu alikuwa na ajabu sana. Huyu akichukua maji akiyasomea Suratul Baqara nini, kisha akifanya drip. Akafanya drip kisha mtu akatia yale maji. Basi maana kutia drip, yale maji huingia katika mshipa. Na binadamu amechunguzwa katika mwili wake, kitu kilokuwa kingi ni maji kushinda zote, kushinda damu, kushinda wasaa.